آمالنا بالله ودعاؤنا لله، لا نستعين سواه، لا نرتجي إلا لطف اللطيف يفوح، نغدو به ونروح، نور يغيث الروح من ذكر اسم الله.
لا تصلح الأحوال إلا بأمر الله، لا يطمئن البال إلا بذكر الله.
لا تصلح الأحوال إلا بأمر الله، لا يطمئن البال إلا بذكر الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsilat Huwa Allah na jina la leo Alfattah jalla jalaluh. Al-Imam Ibn Taymiyyah kasema inno ikiwa katika nafsi yangu kitu dhiki au sijakifahamu kitu au mushkila yote, nakaa nastaghfirillah mara 1000 mpaka au chini ya 1000, lakini mpaka nahisi moyo wangu unakuwa unayo inshirah na tumanina na inafunguka ile kitu ndani ya dhiki ya moyo wangu. Na anasema mara nyingine niko katika sokoni au msikitini au natembea na nikistaghfirillah azza wa jal napata ile kitu ndani ya moyo wangu nakitaka. Kwa hiyo alistighfar na tauba ufunguo wa kitu chochote kinifungika. Ya Fattahu ya Allah. Njoni leo tufahamu na tudabbar na tutaamal jina ya Allah Alfattahu jalla jalaluhu. Kwanza, maana ya jina ya Allah Alfattah katika lugha al-Arabia yani kufungua, na yani manake anawafungulia ibadi zake, na al-fath yani kufungua kile kitu kinifungika. Subhanallah. Na Allah azza wa jalla tukisema al-Fattah yani yeye anawafungulia ibad yake kwa milango yote yalifungwa. Subhanallah. Tayib, na maana al-Fattah yani sio mara moja wala mara mbili, daiman daiman anakufungulia ile milango yalifungwa. Na maana ya al-Fattah yani khasais al-Fath ar-Rabbani, tukitaka kujua inamhusu Allah azza wa jal. Allah azza wa jal anasema fi al-Quran al-Karim, wa in min shay'in illa indana khazainuhu, ay hamna kitu chochote ila Allah azza wa jalla anayo ufunguo wa ile safe yake, na yeye ndo anamluk katika hii dunia mifunguo yote ya kila kitu subhanahu wa ta'ala. Tukija kusema wa in yani nafia, yani hamna, subhana, min yani kwa vitu subhanallah, na vitu vyote akisema, yani vitu tunaviona na vitu hatuvioni na vitu vya dunia na vitu vya akhira. Tukisema khazain yani jamaa khazna, yani ile sanduku yule tajiri au mfalme anaweka dhahabu zake na mali zake na vitu vyote na malmasi na vitu vyote vaghali, na hii haiwi ila kwa mtu tajiri au mfalme, subhanallah. Na hii ile safe, na hii na Allah azza wa jal kashabihia riski zote, kila aina ya riski, zile hatunazijua na zile hatuzijui, na kwa wingi na kidogo, subhanallah, kama hivi vitu vya ghali na viko katika safe. Na hivyo vitu vya ghali, hiyo riski yani Allah azza wa jal ziko ready, anazipeleka kwa yule mtu anamtaka subhanahu wa ta'ala, kwa neno moja kun fayakun. Na pia katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ma nunazziluhu yani hamna kitu ila anakishusha kwa qadar, subhanallah, anakitoa katika ilmu ya ghaibi, havionekani, ila dunia Ya shahada vile vinaonekana. Subhanallah. Biqadar maalum, ay bimiqdar, kwa kila kiasi. Subhanallah, ile mwenyewe ana hikma yake ya anataka kuishusha kwa vipi ile riziki. Ndio hivi Allah azza wa jalla anasema ma yaftahu Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsiku fala mursila lahu min ba'di. Rahma Allah anataka kuishusha, ina hamna mtu anaweza kuifunga au kuishika au kuikataza ishuke, itashuka itashuka. Subhanallah. Na kama hata kuishusha, hamna mtu anaweza kuishusha. Na taban utaona ajabu ukiona Allah azza wa jal akimpa mtu, utashangaa subhanallah, lianna Allah azza wa jal akitaka kumfungulia mtu milango anamfungulia subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla anasema wa indahu mafatihu lghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi lbarri walbahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatun fi dhulumati lardi wala ratabin wala yabis illa fi kitabin mubin. Subhanallah, ufunguo zote za lghaib zile hatuzijui, yeye anazijua subhanahu wa ta'ala. Zile ziko katika bahari na dunia na hata jani linadondoka, Allah anazijua. Hata mbegu subhana inadondoka katika usiku, ila anaijua subhanahu wa ta'ala. Tayib, twende sasa Allah azza wa jal alfath, akitaka kufungulia alfath liibadi, na maana yenyewe neno la alfath subhanallah, tufahamu awalan alfath maanake katika maana ya alfath alhukm, kuhukumu baina watu wanigombana, na Warabu walikuwa wanasema wanamuita qadhi yule anahukumu, alfatih ay yule anafungua katika haki na batil, na anahukumu katika watu katika vile vitu wanigombana. Ndio hivi Sayyidina Shuaib fi Alquran Alkarim aliomba dua akasema, rabbuna wasia kulla shay'in ilma ala Allahi tawakkalna rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaq wa anta khairul fatihin. Subhanallah, hii dua rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaq wa anta khairul fatihin. Ukiwa unagombana na mtu hamjasikilizana, ni kutokea kitu, omba hii dua rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaq wa anta khairul fatihin. Inatokea ni hamjafahamiana hata ndani ya nyumbani, wewe na mume wako, wewe na watoto wako, wewe na familia yako na mamako na ndugu zako, omba hii dua, dua Sayyidina Shuaib, rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaq wa anta khairul fatihin. Ay ya Allah, manake uhkumu baina yetu na baina ya famili zetu na utunusuru, na wewe khairul fatihin ya Allah, yani khairul hakimin, yule anahukumu subhanallah, kwa sababu wewe adil, Allah azza wa jal adil subhanahu wa ta'ala. Na pia Sayyidina Nuh alayhi salam fi surati Shuara akasema qala rabbi inna qaumi kadhabun faftah baini wa bainahum fathan wanajini waman ma'iya min almu'minin. Ay ya Allah, uhkumu baini yetu na tutoe mimi na mu'min wote, tuache katika hii na wale watu wa batil na watu wa makafiri na watu soa haki, wahlik wa waadhib wa wazamishe. Ndo hiyo dua ya Sayyidina Nuh alayhi salam. Kwa hiyo tunifahamu maana ya kwanza, maana yake ndo kuhkum, alhukm, na maana ya pili maana yake alfath. Tukisema alfath yani kunusuru, Allah na kunusuru subhanallah. Na Allah akikufungulia abd yake, akimfungulia mlango subhanallah, anamiz, anamwacha aziz na anawadhalilisha wengine subhanallah. Na subhanallah, Allah azza wa jal anataka umuombe nasr, umuombe alfath, umuombe ino daima nakunusuru, daima nakufungulie subhanahu wa ta'ala. Ndio hivi Allah azza wa jal kasema fi Alquran Karim, fa'asa an yatiya bilfath au amrin min indi. Amr min indi, so kwake yeye subhanahu wa ta'ala akuletee alfath na akuletee nasr, so kwako wewe. Wewe unajitahidi, unafanya kila kitu ile anakuambia, Lakini kunusuru na nasr na kupasi, hii inakuja kwa Allah azza wa jalla. Pia ina alfath, katika maana alfath yani akuyasirie kila kitu kigumu na kufarijie kila karb na kila shida subhanahu wa ta'ala. Kitu cha nne, alfattah yani anaofungulia ibadu wake almuttaqin, ibadu wake almu'minin, wanaona haki na wanaona batil. Ile haki wanaifata na ile batil hawaifati, na wanakuwa nayo hikma, haiingiliani vitu, haingiliani haki na batil. Wao kwao itakuwa inaonekana haki sawasawa na batil anajua vizuri subhanahu wa ta'ala. Hata katika fitna, hata nini, unamkuta kasimama, habadiliki, ha change, anajua kama hii fitna, anajua ama kama hii kitu kibaya. Kuna watu ikija fitna ala tul anaenda anaingilia katika ile fitna. Subhanallah. Na sisi tuko katika time ya sasa, zaman za fitan. Pia Al-Fattah katika maana yake kufungua, kufungua mlango wa tawfiq. Allah azza wa jalla anakufungulia mlango wa kupasi, mlango wa tawfiq, mlango wa uwe unapata daiman subhanahu wa ta'ala. Ndio hivi Allah azza wa jalla kasema, wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allah azza wa jalla kama hajakufungulia mlango wa tawfiq, hajakuwafiq, haja subhanallah. Kwa hiyo jaribu daiman, ujitahid, ujitahid, utaona Allah azza wa jalla lazima atakufungulia. Ukiona maisha yako hayaendi sawa sawa, daiman yana yako kitu, kuna kitu kinaharibu maudhu fulani, kuna kitu haiwi sawa sawa, we jitahid, jitahid, muombe, fanya kila kitu, fahamu leo jina ya Al-Fattah, kisha utaona utaipata min Allah azza wa jalla. Pia min maani Al-Fattah inna Allah azza wa jalla ufunguo zote za hii dunia kwa mikono yake. Ufunguo wa shifa kwa mikono ya Allah azza wa jalla, ufunguo wa riziki kwa mkono wa Allah azza wa jalla, ufunguo wa kuolewa au kuoa kwa Allah azza wa jalla, ufunguo wa kuzaa kwa Rabbil alamin, ufunguo wa kazi kwa Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala, na ufunguo wa dawa ukitaka kuwa kuwafundisha watu kwa Allah azza wa jalla, ufunguo wa ulimi mzuri, na ulimi hautoki ila kheri min Allah azza wa jalla. Hivi daiman watu wanasema nini dua yao? Ya Fattah ya Alim ya Razaq ya Karim, ya Fattah ya Alim ya Razaq ya Karim. Pia Allah azza wa jalla anakufungulia milango ufanye mema, ufanye salihat. Subhanallah, usubuhi na mchana anajalia time yako inajaa kwa kheri, moyo wako msafi. Allah azza wa jalla anakufungulia huu mlango. Subhanallah, kuna watu Allah azza wa jalla anamfungulia mlango wa Quran, anahifadhi Quran, anajua tajwid, anafundisha na yeye mwenyewe anakuwa kaifahamu. Na kuna watu Allah azza wa jalla anamfungulia kwa mlango wa sala, anakuwa anapenda subhanallah sala, anaweza kusali raka 50. Nilikuwa namjua mwanamke Allah yarhamha, alikuwa anasali raka 50. Subhanallah, inakuwa tamu, inakuwa ina ladha. Subhanallah, anaamka usiku bila kutabu. Hii Allah anakufungulia hii milango. Subhanallah. Kuna mtu Allah anamfungulia mlango katika kufunga, anaamka usubuhi tu anakuambia mimi nishafunga. Subhanallah, anafunga labda siku na siku anawacha, siku anafunga. Allah azza wa jalla, kuna watu anamfungulia katika mlango wa silat rahim, daiman anawazuru wa familia yake, anawatizama, anawapelekea mazawadi, anawasikiliza wakiwa na haja, yuko nao, wanasimama nao. Subhanallah. Na kuna watu Allah anawafungulia kuwasaidia watu maskini. Subhanallah, kuwafarijia watu, kila mtu ana dhiki, kumsaidia yatima, kulipa madeni. Allah akamfungulia huu mlango. Na kuna watu Allah anawafungulia kuwafundisha watu, kuwafahamisha ilmu, kuambia hii haram, hii halal, hii haifai, hii inafaa. Subhanallah. Na kuna watu anasema haki, haogopi min Allah azza wa jal, ikiwa hii haq na ikiwa ya dini Haogopi Allah azza wa jalla. Na kuna watu Allah azza wa jalla anawafungulia mlango kuwapatanisha watu, subhanallah, na kupeleka shafaa kwa kuwafanyia watu. Mtu anataka kitu anamfanyia mtu wasta kwa kheri, subhanallah. Na labda watu walikuwa watagombana, itakuwa mashakil makubwa, ataingilia yeye, subhanallah. Mwanamke atarudi kwa mume wake, itakuwa hamna mashakil katika familia, hamna ugomvi, subhanallah. Al-Fattah. Na kuna watu Allah anamfungulia katika bab ya ilmu, anakuwa anajifundisha mwenyewe, anahifadhi sahl, anafahamu, anawafundisha wenzake, na Allah anamjalia kubul, watu wanampenda, watu wanamsikiliza. Kuna watu Allah anamfungulia katika mlango wa dua, subhanallah. Dua sahl, dua yani kuna wewe unaiona labda rahisi, lakini kuna watu hawawezi kumwomba Allah azza wa jalla, ngumu kwake, subhanallah. Alipita siku moja Abu Jaafar ibn Muhammad kwa Muhammad ibn Munkadir, na yeye alikuwa na dhiki na ham. Akamuuliza, kwa nini una dhiki na ham? Akasema deni, nayo deni kubwa sana. Akamwambia, hii deni hauna iondoke ila kwa dua. Akasema sawa. Kisha akamwambia inakuja baraka kwa abd, kwa haja yake, akiwa na sana anamwomba Allah sana, anayo dua, Allah azza wa jalla anamfarijia. Na kuna watu Allah anamfungulia subhana, anampenda, anamustafi, anamjalia yeye awe wali wake, anamfungulia milango yote yeye wa kwanza, kama vile Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Katika alhadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, nani leo kafunga? Sayyidina Abu Bakr kasema mimi. Kasema la, nani leo kafata janaza? Sayyidina Abu Bakr kasema mimi. Kasema leo nani kamwona mgonjwa, kaenda kumtembelea mgonjwa? Sayyidina Abu Bakr akasema mimi. Akasema nani leo katoa sadaka kwa maskini na akatoa chakula? Sayyidina Abu Bakr akasema mimi. Allahu akbar. Sayyidina Abu Bakr zote anazifanya kwa kila siku. Allahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hazikutani hizi milango za kheri kwa mtu ila anakuwa min ahli aljanna. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Sayyidina Umar alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kachukua nusu ya mali yake, akasema leo nitaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimpelekee nusu ya mali yangu sadaqa fi sabilillah. Alipofika akamkuta Sayyidina Abu Bakr kaleta mali yake yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, uniwachia nini familia yako? Akasema namwachia Allah na Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar alivyoona hivi mwenzake kaleta mali yake yote, yeye kaleta nusu ya mali, akasema basi wallahi sintashindana leo kwa Abu Bakr, khalas nsha staslim, nsha salimika, sintashindana tena na Sayyidina Abu Bakr. Subhanallah. Na subhanallah, kuna time Allah azza wa jal anaweza faja hivi anakufungulia moyo wako, anakuacha kuna inshirah, kuna unaona unazidisha katika ibada fulani, na unaona yani sahel. Subhanallah, ikikujia hii fursa inna Allah azza wa jal kakufungulia moyo wako subhanallah, kwa ibada au kwa kitu cha kheri cha mema. Subhanallah, anasema tumsikie Khalid ibn Ma'dan anasema idha futiha li ahadikum baban khair, ukifunguliwa mlango wa kheri uifanye, anasema fa liyasri, fanya haraka. Subhanallah, kwa sababu haujui huu mlango utafungwa time gani. Al-Fattah pia kuna Allah azza wa jal anamfungulia mtu milango, a'udhu billah, a'udhu billah, kwa sababu anataka kumchukua kwa maasi, anataka kumchukua kwa kifo kibaya. Subhanallah. Na hii Allah azza wa jal, yule mtu anafanya maasi anaweza kumfungulia riski sana sana, na anamfungulia, na inakuwa hii riski sababu ya kumadhib, ya adhabu yake. Allah azza wa jalla anasema falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. A'udhu billah, ya latif.
Yani tukija kuifahamu hadhihi alaya, vipi Allah azza wa jal ana mwachia yule mtu, anamnyamazia, anamnyamazia, lakini sio anamnyamazia kwa sababu anataka kumchukua. Vitano Allah azza wa jal inaitwa istidraj. Istidraj yani anakufanyia kila kitu unakitaka, lakini anataka kukuchukua kwa kibaya, anataka kukuadhibu, waliyadhu billah. Na hivyo vitano, kitu cha kwanza falamma nasu ma dhukiru bihi, cha kwanza wani sahau, wani asi, wani hawataki kusikia, hawataki kuja katika njia ya kheri, hawataki kurudi, hawataki kutubu. Subhanallah. Cha pili, fatahna alaihim abwaba kulli shay, anamfungulia kila aina ya riziki, anamfungulia dunia yote, anataka chochote anamfungulia, hataki kumsikia, anampa neema yote, kila kitu, anampa nguvu, anampa neema, anampa mali, anampa kila kitu. Hata wanadhania wao wenyewe inna Allah azza wa jalla radhi kwao, kwa sababu Allah anampa yeye katika akili yake inna Allah radhi, lakini a'udhu billah, Allah sio radhi, Allah ghadhib, ana ghadhab kwake, a'udhu billah. Ndo ya tatu, hata idha farihu bima utu, anafurahi kwa ile Allah kampa. Subhanallah, ile furaha inakuja sasa, anajisahau kujihasib nafsi yake, anajisahau kwa ile furaha kumshukuru Allah kwa ile neema, anajisahau kwa ile furaha kufahamu kwa nini Allah azza wa jal kanipa hii neema, kwa sababu kuwasaidia watu au nini, yote yanaisahau. Subhanallah, kwa furaha ile. Ya nne, akhadnahum baghta fajaa, yani ghafla Allah anamchukua, waliyadhu billah. Subhanallah, na bila mwenyewe kukumbuka au kufikiria na siku moja Allah atamchukua. Subhanallah. Ya tano, faidha hum mublisun. Mublisun yani maana katika lugha al-Arabia mublisun inayo maana tatu. Kwanza alhuzn, huzuni. Pili hasra, majuto, a'udhu billah. Ya tatu alyas, a'udhu billah ya latif, yani anawachukua na wao wako katika huzuni na majuto na yaisun, yaisun yani atakashaki naye, hawezi kupata fauz, hawezi kupata rahma min Allah azza wa jal. Ndio hivi kaitwa Iblis, liannahu anapenda kwa huzunu wa alladhina amanu, na anapenda kuambia, kuatilia yani wakinai wawe na depression, waone inna Allah azza wa jal hata warehemu, a'udhu billah. Fa hii yote Allah anaweza kumfungulia bani Adam, lakini kwa vibaya, waliyadhu billah. Taib, yule ataamin na tafahamu jina ya Allah Al-Fattah, kitu cha kwanza atamwomba Allah azza wa jal, atamwomba Allah azza wa jal inna Allah azza wa jal akufungulie kila milango ya kheri, akujalie kila sababu ya tawfiq. Allahumma iftah li abwaba fadlik, Allahumma iftah li abwaba rizqik, Allahumma iftah li abwaba fahmik, Allahumma iftah li abwaba alilm, Allahumma iftah li abwaba at-tawfiq. Subhanallah. Na almu'min atakuwa anamwomba Allah azza wa jal kwa kila maana ya jina ya Allah Al-Fattah. Nilikwambia ni zina maana tatu. Ya kwanza nasr, kunusuru. Ya pili alhukum, kuhukumu. Ya tatu alfath, kufungua. Utamwomba kama vile malambiya walivyomwomba Allah azza wa jal. Yule mtu kaamin kwa jina ya Allah Al-Fattah, anakuwa yeye asli yake mfunguo wa kheri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Inda Allahi khazainu alkhairi washar. Khazain yani kila riziki za kheri na shari. Na anasema tuba, tuba yani janna na khair. Na yule mtu Allah anamjalia awe yeye mfunguo wa kheri, daiman anafungua kheri, daiman mikono yake ana kheri, daiman ulimi wake una kheri, daiman moyo wake una kheri. Allah anamjalia yeye anakuwa anafanya kheri, anawasaidia watu, anawafanyia watu kheri. Na wail, a'udhu billah, Allah tukisikia wail yani wadi katika jahannam, waliyadhu billah. Yule Allah anamjalia yeye awe mfunguo wa shari. Katika shari yeye mtu wa kwanza, katika fitna yeye mtu wa kwanza, katika kuacha watu wagombane yeye mtu wa kwanza, Kuwafokea watu, kuwatukana, kuwadharau, kutakabbar, ye wa kwanza. A'udhu billah, a'udhu billah. Kwa hiyo kuna watu mfunguo wa shari. Wa kwanza anayo malaika, yule mfunguo wa kheri, malaika yuko naye, wanamnusuru, wanamwombea, wanamsaidia. Wa pili mashetani wako naye, waliyadhu billah. Kisha pia yule mtu anaamin kwa jina ya Allah Al-Fattah, utakuwa unasubiri kuwafahamisha watu, kuwapea ilmu, unasubiri katika dawa, unasubiri kwa kila aina ya matabu katika hii dunia na mashaka. Subhanallah, Allah azza wa jal, unakuwa unasubiri, unaomba dua, Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bilhaq wa anta khairul fatihin. Unasubiri katika dawa. Allah azza wa jalla anasema in tastaftihu faqad jaakum alfath, yani ukiomba wewe na Allah kunusuru itakuja an-nasr. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ghazwati Badr alikuwa anaomba, anasema Allahumma intahlik hadhihi al-usaba la tu'bad fi al-ard. Fa Allahumma, yani wakimalizika hawa watu mu'minin hautaabudiwa katika hii ardh. Fa Allah azza wa jalla kamstajib, kaomba nasr Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kampa nasr siku ya Badr. Yani utaogopa anna Allah azza wa jalla awe anakustadrij, anakupa usahau neema, anakupa usahau kushukuru, anakupa, utakuwa unaogopa. Al-Hasan al-Basri anasema man wasaa Allahu alayhi falam yara annahu mukira bih fala ra'ya lahu thumma qala qaraa falamma nasu ma dhukiru bih. Yani yule mtu Allah nampa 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 na hajakaa nafikirie labda hii Allah anataka kunichukua katika adhab, labda atanadhib kwa hii vitu kanifungulia, hatafaa baada leo. Subhanallah. Kisha akasema mukira bilqaum wa rabbul kaaba, yani wanipewa lakini hawajashukuru, fa Allah anawachukua na waadhib. Ya tano, subhanallah, Alfattah, ukiamin kwa jina ya Allah Alfattah utajua inna Allah azza wa jalla yeye anafungua milango ya alkhair. Yeye subhana peke yake anafungua milango ya alkhair, anafungua milango ya rizq, anafungua kila mlango, mlango wa ilm. Subhanallah. Ndio hivi ulama wa zamani walikuwa wakiandika vitabu vyao, wanaita vitabu vyao fath, fath kufunguliwa. Subhanallah, wanaita alfath albari, alfath almun'im, fath almughith, fath almu'in, fath alqadir, alfath alwahhab, fath alaziz, fath, yote ona alfath, fath, fath, kufunguliwa milango. Ya Allah, Allahumma iftah futuhat alkhair lana ya rabbal alamin. Kisha طيب, vipi nitafikia Allah nifungulie milango ya alkhair? Nataka mi Allah nifungulie milango, vipi nitafikia hii? Cha kwanza unaambiwa taqwa, taqwa, taqwa katika sababu Allah anakufungulia kila milango, milango ya rizq, milango ya baraka, milango ya ilm, milango ya furaha na tumanina katika moyo wako. Subhanallah, na milango ya baraka. Subhanallah, Allah azza wa jal kasema walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatan min as-samai wal ard, wakiwa waniamin na ukamttaqi Allah azza wa jal, wakamwogopa, wakachukua ilm, wakafanya, wakaenda katika sirati mustaqim. Ndio maana taqwa, yani uchukue ilmu, ufahamu, ufanye kheri kwa ilmu na uache shari pia kwa ilmu. Allah azza wa jalla anasema nikiwafungulia baraka ya samaa na al-ard. Fattaqwa subhanallah ndo sababu ya rizq, na Alfattah anakufungulia abwab albaraka. Na subhanallah, Abil Hasan Zanjani kasema man kana rasu malihi taqwa, ukiwa hauna illa taqwa Allah azza wa jal, kalta alsina, yani itachoka ulimi kusema vipi yeye kapasi. Allahu akbar. Tayib, nataka Allah nifungulie milango ya alkhair na albaraka na alfath ya alfattah. Ya pili dua. Subhanallah, kam mlango ulikuwa unifungwa na hufunguki, na kam dhiki ilikuwa inizidi, na kam min karb na faqr na maskini na deni na initupa dhiki, na Allah azza wa jal kaifungua kwa dua. Subhanallah, kwa dua Muombe Allah azza wa jalla kwa time zote, baina al-adhan wal iqama, usiku muombe Allah azza wa jalla akhir saa min saati ya Ijumaa kabla al-maghrib, na muombe Allah azza wa jalla katika kila hali, katika safari na katika usiku na katika hali yoyote na katika sujud, muombe Allah azza wa jalla, utaona milango yanafunguka mlango mlango. Ya tatu pia nataka silati rahim, usikate rahim lako, usikate familia yako, usiwakate. Lana nabii sallallahu alayhi wasallam anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, yule anataka riziki yake iwe kubwa na iwe nyingi, wa yunsa lahu fi athari, na anataka jina lake halisauliki linatajwa kwa kheri, afanye nini? Falyasil rahimah. Subhanallah, silati rahim ufunguo wa riziki, silati rahim ufunguo wa kutajwa vizuri baada ya kuondoka katika hii dunia. Tayib, ufunguo wa nne, as-sadaqa. Subhanallah, as-sadaqa, yule mtu anamsaidia mtu ana dhiki, Allah azza wa jalla anamfungulia. Yule mtu anamfarijia bani Adam katika kurab ya dunia, Allah azza wa jalla anamfarijia kurab ya al-akhirah. Na kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lisayida Aisha, infiqi wala tahsi fayahsi Allahu alayki wala tu'i fayu'a Allahu alayki. Infiqi yani toa sadaqa katika mkono wako na usihesabu, Allah atakuhesabia kama unahesabu. Fa wala tu'i yani kuificha na kuiweka. Subhanallah, kisha Allah azza wa jalla atakuficha na riziki yako na ataifunga kama wewe ulivyoifunga. Subhanallah. Na Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anamwambia Sayyidina Bilal, ya Bilal anfiq wala takhsha min dhul arshi iqlala, toa na usifikirie utakuwa fakir. Omba dua kwa jina ya Allah Al-Fattah, ya Fattahu ya Allah ya Razzaqu ya Alim. Allahumma inna nas'aluka biismika Al-Fattah an taftah lana abwaba rahmatik wa fadlika wa rizqik. Allahumma inna nas'aluka biismika Al-Fattah an taftah alayna futuh al-arifin wal-ilm. Allahumma inna nas'aluka biismika Al-Fattah an taftah lana abwab ar-rizq al-halal waj'alhu aunan lana fi mardatika wa ta'atik. Wa nas'aluka biismika Al-Fattah an taftah lana بالتقوى من كل ضيق وتجعل لنا بها المخرج من كل شدة. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.